إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية: يمجد الله نفسه لقدرته على ما لا يقدر عليه أحد سواه. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, ikiwa ni tarehe au mwezi 27, tarehe 27 katika siku yetu hii ya Jumaa. Vile vile kwa wale ambao tarehe 27 haijawafikia, ndio sababu kuu ya ikhtiyar hadha almawdu' almubarak katika kueleza na kukumbushana na kunasihiana. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam. Ametakasika yule ambaye aliyempeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka ila almasjid al-Aqsa, mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas ulioko Filistini, alladhi barakna hawla, ambao tumeubariki ama tulimevibariki vilivyomo pambizoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe kutokamana na alama zetu. Innahu, hakika yeye Allah, huwa as-sami'ul basir, ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Asema Ibn Kathir rahimahullah, yumajjidu Allahu nafsahu, Allah subhanahu wa ta'ala anaitukuza nafsi yake, liqudratihi, kwa uweza wake, ala ma la yaqdiru alayhi ahadun siwahu, kwa jambo ambalo haliwezi yoyote asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kumpeleka mja wake katika usiku mmoja tu, kumtoa katika safari hii adhim ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa Makka Mpaka Baitul Maqdis na akapandishwa mbinguni. Tukio hili wanasema maulama, wal Isra min al Masjid al Haram ila al Masjid al Aqsa, Isra mwendo wa usiku aliyopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji mtukufu wa msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis, thabitun bil kitabi was sunnah. Tukio hili limethubutu kupitia kitabu na sunna wa ijma'i almuslimin, na itifaqi ya wanawachuoni wa Kiislamu. Faman ankarahu kafar, yoyote atakayelipinga tukio hili amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ma huwa ad-da'i au as-sabab wal hikma fi al-isra'i wal mi'raj? Ni sababu gani iliyopelekea na hikma gani kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwendo wa usiku na kupandishwa mbinguni? Tukio hili la Isra wal Mi'raj, sababu yake na hikma yake ni ipi? Wa aqsaru jawabi, na jawabu kwa ufupi zaidi, fi dhalika, katika kujibu swali hilo, qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe kutokamana na alama zetu. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, laqad raa min ayati rabbih al-kubra, kwa yaqini aliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na alama za Mola wake kubwa kubwa. Faraa aljannata wan nar, Mtume katika tukio hili aliona pepo na moto. Wa ikhwanahu al-anbiya'i wal mursalin, na ndugu zake manabii na mitume. Wal bait al-ma'mur, na akaiona bait al-ma'mur. Wa sidrat al-muntaha, wa Jibrila ala suratihi, na akamuona Jibril kwa umbile aliloombiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine ya pili. Mara ya kwanza ni wakati alipokuwa ameshukishiwa wahi kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili alimuona Jibril kwa maumbile yake aliyoumbiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala katika tukio hili la al-Isra wal Mi'raj. Wa kana tasliyatan li nafsi, na hayo yote ilikuwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazadahu yaqinan wa thabata, na tukio hili lilimzidisha Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yaqin na thabat katika da'wa yake. Walaysa al-khabaru kalmuayana, wala haiwi sawa mtu kupata habari na kujionea kwa macho yake. Wakallamahu rabbuh, Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa swala, ibada takatifu hii ambayo tunayoitekeleza katika umri wetu. Ndugu zangu katika imani, tujenga swali lingine, mata kanat rihlatul Isra'i wal Mi'raj, ni lini lilitukia tukio hili la al-Isra wal Mi'raj? Ikhtalafa al-muwarrikhun fi tahdid as-sana, wametofautiana wanahistoria wa Kiislamu, maulama wa historia wa Kiislamu katika kuliwekea mwaka tukio hili, allati hadatha fiha al-Isra, ambalo lilitukia tukio hilo la Isra, ala aqwalin shatta, kwa kauli nyingi tofauti tofauti. Qila ba'da al-mab'ath bi 5 sinin, kuna ambao katika ulama muwarrikhun wamesema tukio hili lilitokea baada ya miaka 5 baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wengine wakasema fi sanati al-ashira, katika mwaka wa 10 min al-bi'thati, kutokea alipotumilizwa Mtume Muhammad, au at-tasi'a, au wengine wakasema mwaka wa 9, au al-hadiyata ashara, wengine wakasema ni mwaka wa 11. Wa amma fi shahr fakhtalafu kadhalik, ama katika mwezi vile vile wametofautiana. Faqila fil Muharram, wakasema baadhi ya wanachuoni tukio hili lilitokea katika mwezi wa Muharram, wengine wakasema Rabi'ul Awwal, wengine wakasema Rabi'ul Akhir, wengine wakasema fi Rajab, waqila fi Ramadhan, na wengine wakasema tukio hili limetokea katika Ramadhan, wengine wakasema Dhulqa'da, na wengine wakasema Dhulhijja. Hayo yote ni itilafu za wanawachuoni kutokamana kuelekea mwezi tukio hili. Walladhi ya'lamuhu alkathir, na lile ambalo wanaojua wengi, annahu waqa'a ba'da wafati sayyidati Khadijata, tukio hili lilitokea baada ya kufariki nana Khadija radhiyallahu anha. Na vile vile tukio hili lilitokea baada ya kufariki ammi nabii sallallahu alayhi wasallam Abi Talib, kabla alhijra, kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam kugura wapi? Kugura Madina. Hii ni itilafu ya wanawachuoni kutokamana na mwaka, kutokamana na vile vile mwezi lililotokea tukio kama hili. Ikiwa leo tuko katika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, na kuna wengine bado wategemea kwamba baada al-maghrib ndio itakuwa ni 27. Ndio sabab ikhtiyari hadha al-mawdu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، قال ابن رجب الحنبلي رحمه الله: وقد روي بإسناد لا يصح أن الإسراء كان في 27 من رجب. أسيما الحافظ ابن رجب الحنبلي الله أمرحام، أسيما imepokelewa kwa isnadi ambayo haikusihi kwamba tukio la Isra lilitokea katika mwezi 27 wa Rajab au tarehe 27 ya Rajab. Asema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali kwamba isnadi haikusihi. Qala Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, asema wadhālika kidhbun, na huo ni urongo. Tukio hilo ikiwa lanasibishwa na tarehe 27 ya Rajab, wadhālika kidhbun, huo ni urongo. Waqala Ibn Kathir fi al-bidayati wan-nihayati, asema Ibn Kathir katika kitabu chake cha historia Al-Bidaya wan-Nihaya, asema wala asla lidhalik wallahu a'lam, na wala hakuna asili juu ya kunasibishwa tukio hili katika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, na Allah yajua zaidi. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema lam yaqum dalilun ma'lumun ala shahriha, hakuja simama dalili maalumu juu ya mwezi wake. Vile vile asema wala ainiha, wala usiku wake huo kwamba ulitokea ni usiku gani. Bali nukulu fi dhalika munqati'a, bali nukulu zilizonukuliwa zimekatika. Walaysa fiha ma yuqta'u bihi, na wala hakuna dalili hata moja ya kukata kwamba usiku wa Isra wal Mi'raj ulitokea katika tarehe 27 ya Rajab. Wala shuri'a lilmuslimin Takhsisu al-lailati allati yudhannu annaha lailatul Isra, wala haikuwekwa sheria kwa Waislamu kuhusishwa usiku huu ambao kwamba unaodhaniwa ya kwamba ndio ulikuwa ni usiku wa Isra, yani usiku wa 27, kuhusishwa kwa ibada. Wala kana as-sahabatu wat-tabi'una yaf'aluna dhalik, wala hawakuwa masahaba na tabi'un wanafunzi wao wanausherehekea usiku huu. Ndugu zangu katika imani, sisi ni wajibu kwa Waislamu wote kote duniani kufata manhaj ya masahaba, ni wajib wala si khiyar. Twalazimika Waislamu wote kote duniani kufata manhaji salafi, manhaji ya wema waliotutangulia, ili tupate kuokoka na adhaba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hatuna khiyari katika hilo. Ndugu zangu katika iman, Allah atoa makamio makali kwa yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na masahaba, ambaye atakayempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiyo aliyepelekwa katika tukio hili sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuwakusanya masahaba hata siku moja kuweza kusherehekea usiku wake, wala masahaba hawakusherehekea katika uhai wa Mtume, hata baada ya uhai wa Mtume haikuwahi kutokea. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema inna naqtadi wala nabtadi wa nattabi' wala nabtadi'. Asema sisi tunafata, tunaiga. Wanamuiga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna naqtadi, hakika yetu sisi tunafuata, wanafata kitabu, wanafata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nabtadi, wala hatuzushi. Wanattabi', na tunafata kitabu na sunna. Wala nabtadi', wala hatuzushi. Walan nadhilla ma tamassakna bil athar, na wala hatuwezi kupotea maadamu tumeshikamana na athar, kitabu Allah wa sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haula hum sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio masahaba wa Mtume, hawakuzusha katika dini, na sisi twawajibika kufuata njia yao. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini mfano mlivyoamini nyinyi masahaba wataongoka. Wa in tawallaw, na wakikengeuka na kukataa, fa innama hum fi shiqaq, tambueni tu ya kwamba wao watakuwa katika upinzani. Kadhalika Allah atoa makamio makali katika yule ambaye atakayempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapinga njia ya masahaba. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiq ar-rasula, na atakayempinga Mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafata njia ya wasiokuwa waumini. Waumini wanaokusudiwa katika aya ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameshuhudia tanzil Qur'ani kushuka. Aya hii imemteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Na masahaba wakaiandika, masahaba wakashuhudia aya hii kuteremka, lakini haikuwahi kutokea wala siku moja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujikusanya katika usiku wa 27 wa Rajab kusherehekea sherehe wanazozifanya ahlul bid'ah wal ahwa. Falyahdharu almuslimun, watahadhari Waislam kutokamana na kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, Au yusibahum adhabun alim, isije ikawapata wao fitna au adhabu iumizayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.